Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Kamishna msaidizi wa maendeleo ya umeme wa Wizara ya Nishati Styden Rwebangila amesema kuwa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya imechangia kiasi cha euro milioni 15 zitakazosaidia kufikia maeneo mengi zaidi katika kutoa huduma ya umeme kupitia mradi wa kupeleka umeme vijijini katika vyanzo vya maji ili kupata maji tiririka katika vituo vya afya.
Serikali na Umoja wa Ulaya tulishasainiana mkataba siku nyingi kwa kufadhili miradi mbalimbali iliyotajwa, ila kilichopo leo hapa ni kushuhudia sisi kama serikali na Umoja wa Ulaya kushuhudia utiaji sahihi wa mikataba ya kupeleka umeme kwenye vituo vya afya na hospitali na kwenye pampu au vyanzo vya maji. Mtakumbuka tulikuwa na changamoto ya ugonjwa wa Uviko 19 na kampeni kubwa ilikuwa ni kwamba tunawe na maji tiririka. Lakini sasa maji tiririka kwamba unayapata pale ambapo yanakuwepo yanatiririka. Kwa hiyo ikaja ikaonekana kwamba kulikuwa na changamoto kwamba kuna baadhi ya maeneo mengi ambayo bado tuna changamoto ya kufikisha umeme kwenye vyanzo vya maji na pampu kwa ajili ya kutoa hayo maji tiririka, na vile vile kwamba kwa maana ya chanjo ya ugonjwa wenyewe kwamba kulikuwa bado na changamoto ya kuhifadhi, kwamba pamoja kwamba tuna miradi ya umeme vijijini inaendelea, lakini ulikuwa unakuta labda umeme unafika lakini kuna chanjo hakijafikiwa. Kwa ndio ndugu zetu wa Umoja wa Ulaya ndio wakawa wametuongezea hizo euro milioni 15 sasa kwa ajili ya kuyafikia hayo maeneo, kwa maana ya kupata maji tiririka na kuhifadhi hizo chanjo, sio kwa Uviko tu, kwa magonjwa mengine yaliyopo yanayoambukiza ambayo yangehitaji kuwa na maji, kuhifadhi chanjo na mengine ambayo yatakuja ambayo hatuyafahamu. Kwa hiyo kwa mara nyingine tuchukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu kwa kuendelea kutuchangia katika maendeleo yetu na kujali afya za wananchi wetu. Kwa hiyo kikubwa hapa sisi ni kushuhudia tu utiaji wa hiyo sahihi hiyo mikataba ili sasa kazi hiyo iweze kufanyika na matarajio yaliyokuwepo yaweze kufikiwa katika maeneo mbalimbali.
Utekelezaji ni miezi 9 kuanzia leo tunasaini. Miezi 9 ukipiga hesabu itatupeleka mpaka mwezi wa 8, si ndio? Mwezi wa 8. Financing agreement katika sisi na European Union kwenye hii inaisha mwezi wa 11 mwaka ujao. Ndio inaisha. Kwa hiyo hakutakuwa na njia yote ile, hakutakuwa na njia yote extension ya mkataba. Unafanya kazi ndani ya muda au kabla ya hapo kama alivyosema Engineer Songera. Na ukiangalia sio mradi mkubwa sana, kwa sababu unalenga eneo moja moja na maeneo mengine unahitajika kuextend tu LV line. Kwa hiyo ndugu zangu, tukisaini leo hapa, kabla mjatia mkono, mjue kabisa kwamba mnasaini kwenye kitu ambacho kule mwisho tumeshafunga kufuli. Kaka Mrisho, tumefunga kufuli kule bana, hakuna extension. Wala msije ofisini kwangu kabisa. Na inasema uzuri nani wangu wa sheria yuko hapa. Hatuna huo muda. Kwa sababu kwanza mradi wenyewe ni muhimu sana. Kwanza tumechelewa kufanya, ulitakiwa watu wapate hizi huduma muda mrefu sana. Lakini pia tumekupeni muda wa ziada. Mimi huyu mtu angeniambia kama engineer ni mradi wa kutekeleza ndani ya miezi maximum miezi 6 tu. And it's my hope kwamba ndani ya miezi 6 mnaenda mna. Kwa hilo moja. Pili, ubora wa vifaa. Msije mkatuletea yale maguzo yanayopasuka. Kwa hiyo hakikisheni kwamba vifaa vina ubora unaotakikana. Kama tutaenda kwenye FAT, kama tutaenda kwenye SAT, kusiwe tena kuna kwenda na kurudi nyuma. Ni kwenda tu kwenda kushuhudia vifaa bora vilivyoletwa kwenye mradi. Na la mwisho, workmanship. Ile construction standard ni lazima imiti vile vigezo ambavyo TANESCO wenye miundombinu yao wameweka. Hatutaki tena twende mbele, kuna snack, kuna sawa. Nafikiri kwenye mikataba ambayo zile taratibu za mikataba tutazifuatilia kwa 100% plus ni huu. Kwa hiyo ndugu zangu, if you think kwamba hauwezi kwenda kuutekeleza mradi ndani ya kipindi hiki, Ndani ya terms ambazo ziko kwenye mkataba, leo wala usijishughulishe kusaini. Kwa zamani mimi hapa nimeshindwa, basi tafuteni mkandarasi mwingine.